Dhiki kuu ikitokea, watu watakimbilia makanisani, watu watachinjwa. Soma Biblia vizuri, watachinjiwa madhabahuni. Si watu wameshanyakuliwa, watu wa jamani, Yesu tusaidie, watakuja Yesu tusaidie, tusaidie. Wewe piga shetani ameshatawala dunia, watu watakimbilia. Unamkubali Yesu hutaki, watachinjwa. Soma Biblia vizuri, watachinjwa makanisani. Kwenye kitabu changu nimeeleza hayo. Sasa hii jengo litakuwepo, kuna watu wataendelea, wale wavumilivu wataendelea, watakubali kuchinjwa, wengine watateswa miaka 7. Sasa baada ya kunyakuliwa dhiki kuu miaka 7 kule, baada ya miaka 7 tutarudi hapa duniani, majengo haya yatakuwepo mengine, hata bomolewa yote, ibada zitaendelea, waliobeba mwili. Sasa sijui wengine hawanielewi hapa. Nunua kitabu kile cha Siku za Mwisho ili unielewe vizuri, basi siwezi kueleza yote hapa. Yaani nakwambia iko miaka 7 ya dhiki kuu na miaka 1000 wanadamu wataendelea kuzaliana duniani. Wale walionyakuliwa, sisi tumebeba miili ya kiroho, hatuwezi kuoa wala kuolewa. Ndio raha yake. Ndio maana kusisitiza sasa hivi, mshike Yesu unyakuliwe. Yaani ninachosisitiza hapa, naweka kampeni ya kunyakuliwa. Kama utabaki sawa, sijui utakuwa salama au utachinjwa. Jamani, Biblia imeweka wazi. Sijui nahubiri mahubiri ya ajabu leo, lakini ndio ukweli wenyewe. Sasa Mungu alimwambia Nuhu, mwisho wa wenye mwili umefika, ndio huu mwisho wa dunia umefika. Wanadamu, dunia imejaa dhuluma, imejaa uzinzi. Hata wakati ule wa Sodoma na Gomora, Mungu hakumficha Ibrahimu. Hata yanayotokea sasa hivi Mungu ametuambia kupitia neno lake, roho wake na sauti ya Mungu. Kwa hiyo usitishwe. Unajua, nilikuwa nasoma tafsiri za Biblia zingine, hii imesema usitishwe, lakini ukisoma Biblia tafsiri nyingine inasema taharuki. Na Kiingereza ukisoma vizuri inaonyesha kwamba mtu ana panic. Kupanic ni kwa Kiswahili inasema ni taharuki, mshtuko.
Kuhamanika.
Eti panic ni nini?
Kwa Kiswahili ni kuhamanika.
Kuhamanika. Sasa hebu ita kuhamanika, wajajua, yaani mshtuko. Kuhamanika, kuhamanika, afu tunasema sisi kupanic ni mshtuko, taharuki. Ndio maana sasa hivi dunia wametaharuki watu. Yaani kwa naangalia nikasema, kumbe haya mambo ya kutaharuki watu wana mioyo ya hofu. Hata hapa watu wakuja siku watu wanaogopa. Yaani hapa mioyo inatetemeka tena. Corona. Corona jamani, corona. Corona, corona. Yaani corona, dunia haina majibu juu ya corona. Majibu yako kwenye neno la Mungu. Jamani, mnanielewa? Tutafuata taratibu za madaktari kila namna, lakini nataka nikwambie majibu hayako huko, majibu yako kwenye neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu. Sijui mnielewi. Mwanzo 18 mstari wa 17 hadi Mungu alipomjulisha anasema hivi, Mwanzo 18 mstari wa 17 18, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Anasema nimfiche Ibrahimu. Mungu hawezi kutuficha sisi kanisa. Sisi tutakuwa taifa kuu, tutatawala dunia hii. Yaani mimi hapa nashangilia wote akina Biden unaoona sijui nani wa Ufaransa, tutatawala sisi, tutawatawala sisi. Sasa ukisema hivyo wanielewe. Jamani, nakwambia miaka 1000 sisi ndio tutakuwa watawala tuliookoka, kwa sababu tutakuwa tumebadilishwa miili ya kiroho. Yaani hatutategemea vitu vya asili kwenda huko kupanda ndege, hatutategemea. Yaani ile miili ya kiroho haizuiwi. Hebu kumbuka Yesu alipokuwa amefufuliwa. Jamani, mnanielewa? Yaani ukishanyakuliwa kubadilishwa huu mwili unakuwa wa kiroho. Sasa ukishakuwa wa kiroho unapenya popote. Yaani majengo kama limezuiwa, unapenya tu popote. Na unasafiri, yaani unasafiri kwa mwendo wa kasi. Mwili wa kiroho.
Luka ile ukisoma ile mwishoni kule. Yesu alipofufuka alikuwa na mwili wa kiroho, hakutegemea ndege kumpeleka mbinguni. Alinyakuliwa tu pap, akaenda. Kwa hiyo tutakapofufuliwa, wengine watakapofufuliwa na watakaonyakuliwa, tutabadilishwa miili hii. Sasa miaka 1000 tutakuja kuwatawala watu hapa duniani, wataendelea na maisha yao. Wale wasiokubali chapa, wasiouawa wengine watakuwa tutawakuta hapa duniani. Watu wataendelea kuzaliana, ulimwengu utaendelea miaka 1000, lakini sisi wenye miili ya kiroho ndio tutatawala, tutapewa miji, tutatawala kulingana na kazi tulizozifanya hapa duniani. Yesu akasema, wewe umefanya hivi, nitakupa miji mikumi. Anazungumzia kipindi cha utawala wake. Hii dunia sio kwamba itabomolewa yote kipindi cha miaka 7, hapana. Itabomolewa kweli, kuna mapigo, lakini kuna miundo miwili mingine itabakia kama ilivyo. Sasa kipindi cha utawala wa miaka 1000, Yerusalemu ndio itakuwa makao makuu Israeli. Litakakojengwa hekalu, ile hekalu itabomolewa pale, litajengwa upya. Kipindi hiki pale ambapo wamejenga sehemu wenzetu wale nyumba kwa ibada, pale patabomolewa tu, litajengwa hekalu pale ambapo hapo mpinga Kristo atajiungamanisha na Wayahudi, watakuwa kama kitu kimoja, lakini baadaye watashituka, maana ataingiza ibada zake za kipagani. Nilishafundisha ile, narudia. Sasa baada hapo sisi tukitoka miaka 7 hii ikiisha dhiki kuu, tunarudi kutawala. Hatutategemea nyumba hizi tunazojenga magorofa. Sasa utajiuliza tutakuwa tunaishi wapi? Tunakaa angani wapi? Wewe utaona hapo hapo. Si tuko duniani, tuna miili ya kiroho. Jamani, wakati huo sisi hatutategemea kula chakula hiki. Yaani wewe hutategemea kula chakula cha kawaida ili uishi, ingawa huo mwili wa kiroho unaweza ukala. Sijui ninafundisha kitu cha ajabu leo. Muulize jirani, hivi unamuelewa mchungaji? Mimi nimewaambia niwaambie. Kwa sababu hicho kitu kinaenda kutokea sio muda mrefu. Sasa kipindi hiki usiache imani. Yaani kipindi hiki usiache imani kwa kukubali yoyote. Na nataka niwaambie namba 66 bado jamani. Kuna mafundisho yanasambaa. Wanasema hii namba 66 bado haiwezi kutokea mpaka sisi tutoke. Haya ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo. System inaandaliwa. Lakini namba 66 bado haiwezi kutokea mpaka sisi tunyakuliwe. Ndio maana unaona hivi vitu vinaenda kasi. Mnanielewa? Namba 66 bado. Tukinyakuliwa, ndio maana unaona hii maandalizi yako haraka sana. Ni maandalizi ya kuweka mfumo, ni roho ya shetani ya mpinga Kristo ndio inatenda kazi. Ndio maana naona inawaingia watawala. Kama unavyoona huko Marekani, nilikuwa naangalia juzi jana, anasema watapewa dola 1000, dola 100. Lakini akiona watu hawajitokezi, ataweka sheria, hakuna popote kununua wala chochote. Ataweka sheria hiyo. Kama Ufaransa si ameweka hiyo sheria kwamba hakuna kununua. Sasa wakati huo itakuwa kidumbwedumbwe, maana kitakachotokea lazima ufungiwe kwenye system ya mtandao, unawekwa chipu kipunje kidogo ambacho kina taarifa zako zote. Nimeeleza kwenye kitabu. Sasa nyinyi nikiandikaga vitabu hamtaki kusoma. Napata kazi hapa kweli? Kanunue kitabu. Yaani sio kama namba itagonga hivi, ni system ya kompyuta, ni chipu kidude kama punja mchele tu, na wewe inasokomeza tu chwe. Taarifa zako zote. Kwa hiyo uko under control, unakwenda huyo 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 wanakumonitor. Kwa hiyo huu mfumo unaoona ni maandalizi. Jamani, mnanielewa? Wafalme wa dunia, watawala wa dunia watashindwa kuleta majibu kama corona. Na haya sio mageni, ndio maana watu kwa sababu hawasomi Biblia sio mageni. Bwana Yesu alisemaje? Hebu naomba unisomee pale msomaji wangu haraka, Luka 21 mstari wa 3 hadi wa 11. Alitujulisha mambo haya yatakayotokea kabla ya kuja kwake. Akasema tusitishwe, tusipaniki, Usitaharuki,